Habari za hivi majuzi kwamba huenda Wakenya wanauziwa mbolea ghushi na wafanyabiashara walaghai zimezua wasiwasi miongoni mwa wakulima. Hii leo Waziri wa Kilimo Mithika Linturi alijitokeza na kutetea ubora wa mbolea ya ruzuku inayouzwa na serikali.
We've not had any complications or any much complaints from the farmer. And I would want to ask the farmers to completely ignore those kind of bad stories, because they have tested the fertilizer that we have given them. You will find that farmers appreciate the fertilizer that we have given them.
Mithika anasema hajapokea taarifa zozote kutoka kwa shirika la ukadiriaji ubora wa bidhaa nchini KEBS kuhusiana na mbolea ya ruzuku, na anawataka wakulima kuondoa hofu.
Kenyan Bureau of Standards has not given me any letter or complaint of any supplier within the subsidy program that is supplying fertilizer that does not meet the required standard.
Waziri huyo aliyezungumza mjini Naivasha katika mkutano wa wadau katika sekta ya mafuta ya kupikia anasema uchunguzi umeanzishwa kuwanasa wanaoendesha ulaghai. Akitia shime maneno ya Waziri Linturi, katibu katika wizara hiyo Paul Rono amesema juhudi za kunasa mtandao unaouza mbolea na mbegu ghushi zimeshika kasi. Rono aliyezuru chuo cha kilimo cha Bukura Kakamega anasema watakaopatikana watatozwa faini kubwa na hata kufungwa jela.
You also discover that there were some fertilizers distributed long time. And those are the fertilizers we are investigating. And the people who will be found culprits will be brought to book.
Kauli ya Rono inawadia wiki moja baada ya shehena ya mbolea ghushi kunaswa katika kaunti ya Kakamega. Kwengineko katika kaunti ya Embu, eneo bunge la Mbeere, wakulima wanalalamikia jinsi uuzaji wa mbolea ya ruzuku unavyoendeshwa na maafisa wa bodi ya nafaka na mazao nchini NCPB. Wakulima hao wanadai wasimamizi wa NCPB Ishiara wanaendesha zoezi hilo kwa mapendeleo, huku baadhi yao wakilazimika kusubiri kwa muda wa wiki moja ili kupata mbolea.
Hii ni siku yangu ya tano, siku ya tano bila fertilizer. Unaingia hapa unapanga laini, unaambiwa enda nyumbani, kuja kesho. Mara imeisha.
Nimejaribu kupanga laini, ninaandikwa kwa listi, unakuta upati fertilizer wengine, lakini unaona wengine wanakuja na magari na wanapewa fertilizer. Ukienda na huku kwa masoko zetu tunasikia mtu fulani ako na mifuko kama 50, unashindwa hiyo vocha yake ilikuwa hiyo mifuko anatuuzia 3,500, wengine wanauza 4,000. Tunashindwa ni kwa nini?
The managers in charge of this place, of this depot in Ishiara hawafanyi kazi yao kulingana na utaratibu ile ambayo imewekwa. Hawafanyi kazi yao kulingana na utaratibu ile ambayo imewekwa. Wananchi hawezi kuwa wanakuja hapa kulalamika siku nenda siku rudi.
Timothy Simwa, runinga ya K24, saa 1.